Walifanya ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela waliofanya tayari tunashukuru watu wameunyofoa. Unaweza kumuona baada ya kumuona Prince Dube amekwenda kwa baba mtumishi kufanyiwa maombi na Dube akafanya maajabu Kongo. Walishirikiana watu wa Simba, wakina Dr. Mohamed, wakina Mandara Simba na wengine watu wa hovyo, wakaamua kuambia viongozi wa Simba kwamba hakikisheni Ateba naye anakwenda kufanyiwa maombi. Dube akitoka Kongo moto wake si wa mchezo, mmemuona huko tayari mali mguuni nakaa. Wakaamua kumchukua Ateba kimya kimya, wakampeleka kule kwa baba mtumishi akafanywa maombi. Baba mtumishi hana baya na kamera kama zote, na akasema hili nami nitalianika kama nilivyolianika la Prince Dube. Ndio maana unamuona Ateba alivyokuja akafunga. Nasi tulimwambia baba mtumishi, kama Ateba amefunga 2, tunataka Dube afunge 3 4, na tunataka awe man of the match kama alivyokuwa huyu. Na kweli limefanyika. Alituambia msione wasiwasi, wachezaji wote wanaofanyiwa ubaya ubwela watakuwa safi na salama. Ndio maana unaweza ukaona limepigwa pasi, gusa moja, achia, twende kwao, na tumeondoka.
Na kwa maelezo yako tutegemee zaidi na zaidi kwa Dube.
Tegemea kumuona mfungaji bora aliyeandaliwa kwa gharama kubwa, aliyekuwa anadhaniwa na Watanzania wote na timu zote na kuhofiwa, Prince Dube kuwa mfungaji bora wa ligi hii. Na niwaambie kitu kimoja, viongozi wetu wa TFF na bodi ya ligi, tunaomba marefari waliokuwa wachezeshe safi na salama, vinginevyo wakipendelea timu fulani kwa maslahi yao binafsi, ligi yetu itafika mwishoni imechoka vibaya mno. Ligi yetu itafika imechoka, lakini wakichezesha safi na salama. Kulikuwa kuna mwamuzi alikuwa amepangwa kuchezesha mechi za Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Ali nani Mpiu sijui nani yule. Yule alikuwa amepangwa kuchezeshwa mechi tatu za Yanga, mechi ya leo, mechi ya Tanzania Prisons na mechi ya Dodoma Jiji kama sikutao Fountain Gate.
Umejuaje hiyo? Umeipata wapi?
Taarifa ninayo, ukitaka na kuonyesha, umeelewa, kupitia kwenye ukurasa ule wa chapisho la TFF na bodi ya ligi. Refa mmoja alikuwa amepangwa kuchezesha mechi hizi tatu, lakini wamefanya mabadiliko, tunawapongeza. Tunataka refari achezeshe vizuri ili aliyesajili vizuri, aliyefanya usajili wa kutisha aonekane na achukue ubingwa safi salama, kila mtu arizike.
Aonekana.
Angalia michuano ya CAF. Michuano ya CAF ukiachana na mechi ya Simba hapa na Bravo, unaweza kuona marefari wanavyochezesha kwa uzuri. Kila mtu anatoka ameridhika, tofauti na refa wa juzi aliyevamiwa na wahuni wasiojulikana. Umeelewa? Tunaweza tukasema kwamba umeona namna ambavyo wanachezesha marefari wa CAF. Wanachezesha vizuri sana, na sisi tunawataka marefari wachezeshe vizuri, tufike salama, tusifike tumechoka, mtatuchosha sisi.
Sawa, kwa upande wako ligi unaionaje mpaka hivi sasa?
Ligi imechangamka, ligi inakwenda vizuri, na tuwaambie viongozi, isimamieni vizuri hii ligi. Hii ligi ndio iliyotufanya sisi tukafika nafasi ya 6 ya 5. Nendeni mkaisimamie vizuri kwa kutenda haki, ili tufike salama na tupande katika lenki ya juu, kwa sababu msiposimama vyema ligi yetu hii haitapeleka timu vizuri mpaka juu kule. Yanga akifika robo finali, na hili niwaambie Watanzania, hamtaamini macho yenu, hamtaamini ninachokisema. Yanga mwenye pointi 1 anakwenda robo finali. Utakuja kuniita mchawi baadaye. Mwenye pointi 1 anakwenda robo finali tena kwa kishindo. Ukitaka hesabu zake nakupa.
Hebu nipe hesabu.
Hesabu za Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi tayari Mazembe akifika hapa kwa namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo tumejipanga, Mazembe anatuachia alama 3. Wakati huo tunachukua alama 3, tunakwenda kukutana na ndugu yetu Ibenge. Wakati wa Ibenge kashashinda mechi yake na wale Waarabu, tayari alishakuwa na pointi 12, huyo kashatoboa. Tukikutana naye sisi, ahlan wa sahlan, anatupatia kichwa kwa cha kwetu bila shaka, kwa sababu tayari yeye ashafanyaje, ashapita. Tuna pointi 7.
Ataleta undugu kweli, sio kama
Ataleta Ibenge na Wakongomani wote ndugu zetu hapa tunakula nao viazi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Akija Mwarabu MC Alger hapa, kilichomkuta CR Belouizdad unakijua? Wale watu kutoka Baghdadi, wale watu waliotoka wapi huko Kigoma, Kagongo, Migazini, Sanze, Buhinda, wote watakuja hapa. Mwenye kuja na kiberiti upele, kila kitu atakuja nacho hapa. Tutalipua bomu kama alilokula CR Belouizdad. Tunawalipua MC Alger, tunakuwa na pointi 10. Wewe unasemaje kwa sababu hizi?
mimi sisemi chochote, nilikuwa kusikiliza tu ndugu yangu.
Wewe nisikilize, na tunakwenda robo finali Dar es Salaam Africans, timu ya Afrika.
Sawa, lakini Simba, lakini katika nchi pia kuna Simba Sports. Umezungumza Young Africans, Simba nao pia wapo. Amuoni kama Simba msimu ni wa kwao pia kwenye ligi kuchukua ubingwa?
Simba kama kwenye ligi watu wache kidogo, kwa sababu na sababu za kusema watu wache kidogo. Kama utajitahidi, ni kwa namba niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Simba asipoongeza juhudi, tulimsema sana kuhusu dakika 45 za awali. Amekuwa anacheza dakika 45, kipindi cha pili anakatika. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wamefanya kazi vizuri sana.
Akalifanyia kazi, akaperform vizuri. Umeelewa bwana? Kwenye mechi ile ya kimataifa na Bravo. Kwa sasa hivi ana haja ya kuongeza juhudi, apambane kutoka kwenye kiwango cha 45 kufika mpaka 90. Lakini akiluzi hivi hivi, akiendelea kuboteka bila kufanya mazoezi ya nguvu, ataangukia pabaya. Unaweza kuona Dar es Salaam Young Africans tulikuwa tuna tatizo la fitness. Unaona wachezaji wetu sasa hivi wameanza fitness imeanza kurudi. Wewe uongozi wetu kwanza tupongeze kwa kutuletea mtu kama kocha wa viungo, kocha ambaye ana uwezo wa kupanda mpaka nguzo za TANESCO. Unamuona anapanda kabisa nguzo ya TANESCO, anaweza kaipanda. Akipanda mpaka juu anashuka chini. So tegemea kumuona Baka akipiga kichwa anaenda mpaka umbali wa mita ya TANESCO. Nguzo ya TANESCO atakwenda juu atashuka mpaka chini, anafunga na goli. Kwa hiyo uwezo ule umetengenezwa na viongozi wetu kutuletea kocha wa fitness, umeelewa, kuongeza pale kwenye benchi ya ufundi. Ndio maana unaweza kuona sasa hivi wanacheza mpira mzuri, performance nzuri, timu imerudi kuwa vizuri. Mimi nisema tegemeeni makubwa
Vipi, una imani na kocha Ramovic?
sana. German Machine, German Machine. Umeona alichokifanya? Kwanza kuwapa nafasi wachezaji. Unamuona Kibwana Shomari ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wameshakata tamaa. Kibwana Shomari anaambia bwana mdogo tulia. Imekuja mashine, ongeza juhudi, unaweza kupata nafasi. Ulitegemea kumuona Kibwana Shomari anacheza dakika 90?
Hapana.
Hukutegemea. Ni kwa nini? Ni mali ile, rasilimali ya nchi. Kibwana Shomari, Sure Boy, mmoja kati ya viungo bora. Faridi Musa ulitegemea kumuona leo? Amini kwamba huyu ni kocha wa wachezaji wote. Atakayejituma atapewa nafasi. Good performance Kibwana ameonyesha. Na umeona mwenyewe. Kwa hiyo tutegemee kuona wachezaji wote mpaka Msheru utamuona golini. Ya, tegemea kuona kwa sababu ni kocha ambaye anafanya kazi kwa uweledi, anamwangalia kila mmoja anachokifanya. Hasa kwa nini asipate nafasi?
Neno la mwisho kwa uongozi wa Young Africans, kuanzia kwa rais wa timu Engineer Said anakusikiliza.
Engineer Hersi Said, rais wetu wa Dar es Salaam Young Africans, sisi kama mashabiki tuko nyuma yako katika kutekeleza wajibu wetu. Moja kati ya wajibu ambao tunatakiwa sisi kutekeleza kama mashabiki.
Mwalimu alikuwa nao vipaji?
Gamondi alivyokuwa mlikuwa unamuona Faridi? Ulikuwa unamuona Kibwana Shomari?
Hapana.
Ulikuwa unamuona Duke Abuya?
Hapana.
Mwalimu tu sisi tunampongeza mwalimu kaja, mwalimu anaona kila mchezaji wa Yanga ana mchango ndani ya Yanga Afrika. Beki atacheza beki, fuadi atacheza fuadi.
Ujumbe wako sasa kwa watani ni upi?
Ujumbe wangu kwa watani nawaambia, gari lishaachia breki, wapishe barabarani.
Eh?
Nawaambia watani, gari lishakata breki, wapishe barabarani.
Sasa si litatumbukia baharini?
Alitumbuki barabarani. Barabara kwa barabara, barabarani hakuna bahari. Nakwambia tena, gari lishakata breki, pisha barabarani.
Pasha kwa kubaya mbele.
Hakuna kwenda kuzuia. Yeye anazo pointi zetu tatu. Hii kanayo. Iwe mvua, iwe jua. Pointi tatu sisi anazo Simba, pointi tatu zetu za ubingwa. Ateba na Dube, bora Dube kwa sababu Ateba akafunga mbili, Dube akafunga tatu. Sasa unaenda kumchagua nani?
Na goli 5.
Ana goli ngapi? Ateba ana goli 5, Dube ana ngapi?
Na goli 3.
Tusubiri msimu wa ligi uishe, nani atakuwepo? Katika tatu, katika tano toa tatu, bado ngapi? Bado mbili. Alafu pili, Dube goli alizofunga leo hakuna penalti. Huyo mnamsifia Fuadi katika goli zake, toa penalti tatu. Unapata goli ngapi?
Kwa penalti zifutwe siku hizi uwanjani.
Mpomela Dube atengewi penalti. Mpomela Dube yeye anafunga. Si ushaelewa? Ndio maana nakwambia huyo Fuadi mnamzungumza ana penalti tatu. Dube hana penalti. Kwa hiyo Dube usiwafananishe na mafuadi wadogo wadogo.
Wadogo wadogo kama nani?
Kama Fuadi anacheza shirikisho kombe la wanawake, unakuja kumfananisha na mtu anacheza klabu bingwa.
Shirikisho la wanawake?
Kombe la wanawake.
Wala sio.
Kombe la kina mama. Kwa sababu sisi mwaka juzi tulivyokuwa tunacheza, wao walikuwa wanaita kombe la kina mama. Kwa hiyo leo wao wanacheza kombe la kina mama.